الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، آمين. عباد الله، na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiendelea na mada ile ile ambayo kwamba tulikuwa tukiizungumzia katika juma lililopita, mada ambayo kwamba haswa ni mada inahusiana na matukio ambayo kwamba yametukia katika mwezi kama huu, mwezi wa Muharram. Tuliyazungumza baadhi ya matukio ambayo kwamba yalitukia katika mwezi kama huu, kama kuokolewa kwa Nabii Allah Musa alayhi salam. Tukagusia mahaba ambayo kwamba alikuwa nayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam juu ya wanaye ambao kwamba yeye aliwasadikisha kama watoto wake, si wengine bali ni Sayyiduna al-Hasan wa Sayyiduna al-Husayn. Tukaeleza ya kwamba Sayyiduna Musa alayhi salatu wassalam aliwalea watu wake katika imani ya kwamba wakiwa na Allah subhanahu wa ta'ala hakuna kitu ambacho kwamba wangelikitaka wakakikosa. Na hayo hayo ndiyo malezi ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwalea nayo masahaba zake, akawalea nao wajukuu zake ambao kwamba yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwasadikisha kama watoto wake. Tukayaeleza mahaba ambayo kwamba Bwana Mtume alikuwa nayo kwa watoto wake ambao kwamba ni Sayyiduna al-Hasan wa Sayyiduna al-Hussein. Vile vile wasia ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad alitupatia sisi kama umma wake, tukija tuuchukue, si mwingine bali ni wasia wa kuwapenda watu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qul inni la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba, sema ewe Muhammad, mimi siwahitaji nyinyi jambo lingine lolote kwa yale ambayo kwamba nimewaletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kutuokoa sisi na moto na kutupeleka katika janna, kututoa katika kiza ambacho kwamba kilikuwa kimetufunika na kutupeleka katika nuru. Hakutaka jambo lingine lolote illa almawaddata fil qurba, bali ni kuwapenda ahlu baiti nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nikazungumza ya kwamba juma hili tutazungumza mada ambayo kwamba si fitna, bali ni kuonyesha chuki ambayo kwamba watu walikuwa nayo juu ya ahlu baiti nabii sallallahu alayhi wasallama, na kuonyesha ya kwamba jinsi ambavyo kwamba wale ahlu baiti nabii sallallahu alayhi wasallama walikuwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah alivyowatoa katika kumwogopa binadamu na kuwapeleka katika imani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu ya watoto wake baada ya kufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mahaba haya yalirithiwa na maswahaba juu ya hawa watoto, ambayo kwamba yalileta athari Kwa hawa watoto kiasi kwamba walipofika umri wameoa na kuzaa watoto wao, waliwaita majina ya hawa masahaba kina Sayyiduna Abu Bakar na kina Sayyiduna Umar. Alipokufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kupita khilafa ya Sayyiduna Abu Bakar, kupita khilafa ya Sayyiduna Umar, kupita khilafa ya Sayyiduna Uthman, kuje khilafa ya Sayyiduna Ali ibn Abi Talib. Tukikieleza hiki kisa kulingana na wakati, kwa sababu ya kuelezwa katika hiki kisa mambo mengi sana. Muawiya ibn Abi Sufyan akawa anataka ukhalifa pamoja na Sayyiduna Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. Ikawa kuna viongozi wawili ambao kwamba lau wangeongoza pamoja damu za Waislamu zingelimwagika kwa wingi. Sayyiduna Hasan ibn Ali ibn Abi Talib akamfata Muawiya ibn Abi Sufyan akamwambia huu wasia: Muawiya, mimi nitatoka, nitatanazal katika hiki cheo, lakini ukimaliza awamu zako, ukiwa umetoka katika uongozi, usimwache mtu mwingine yoyote aje aongoze. Sayyiduna al-Hasan akatanazal kutoka katika ukhalifa akamwachia Muawiya ibn Ali ibn Abi Sufyan. Alipokufa Muawiya ibn Abi Sufyan, Yazid bin Muawiya ibn Abi Sufyan, mtoto wa Muawiya ibn Abi Sufyan, akataka kukipigania cheo ambacho kwamba alikuwa nacho baba yake. Yazid bin Muawiya ibn Abi Sufyan, ambaye kwamba kuna ikhtilafu baina ulama kwamba alikuwa Muislamu, alikuwa ni kafiri, alikuwa hana dini, bali sisi imani zetu zinatuambia kwamba alikuwa ni mtu fajir fasik, mchafu wa hali ya juu. Akataka kukipigania cheo ambacho kwamba kiliachwa na babake cha ukhalifa. Watu walimkataa, watu walimkataa, wote walijua ya kwamba Muawiya, Yazid bin Muawiya ibn Abi Sufyan hawezi kuwa kiongozi wa Waislamu. Kwanza hakuwa na ilmu yoyote ya Kiislamu wala hakuwa na sifa zozote za kuwa khalifa wa Kiislamu. Kukatoka barua kutoka Iraq, barua zilizokuja kwa riwaya mbili, ima zilikuwa ni barua 18,000 au barua 20,000, utakayoitaka unaweza kuisema. Barua hizi zikimwambia Sayyiduna Hussein ibn Ali ibn Abi Talib kwamba sisi tumekubai wewe kama kiongozi wetu, uje katika Iraq, uje utuongoze. Sayyiduna Hussein ibn Ali ibn Abi Talib akachelea yale yaliyomkuta ndugu yake. Yapi alimkuta ndugu yake? Baada ya kwamba Sayyiduna al-Hasan alikuwa na nguvu ya kuweza kuongoza na kumpindua Muawiya ibn Abi Sufyan, alitanazal. Ikafikia wakati watu akipita njia Sayyiduna al-Hasan, watu walikuwa wakimsalimia assalamu alayka ya mudhilla almuslimin, ama ya mudhilla almu'minin, amani iwe juu yako ewe mwenye kuwadhalilisha waumini. Sayyiduna al-Hussein akaamua kutoka kwa ajili ya kwenda kuwasimamia watu wa Iraq. Kabla hajaenda alimtuma Sayyiduna Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib, mtoto wa ammi yake, ndugu yake na Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, ambaye kwamba ni Aqil ibn Abi Talib, alikuwa na mwanaye anaitwa Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib. Alitumwa na Sayyiduna al-Hussein, nenda katika mji wa Iraq ukaangalie, uchunguze kuhusu hizi barua zilizotumwa kwangu mimi kwa ajili ya kuwalingania hawa watu ambao kwamba wamenikubali mimi kama khalifa wao. Je, ni barua zimetoka kwa watu au je barua zote ziliandikwa na mtu mmoja? Akatoka Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib akaenda katika mji wa Iraq. Alipochunguza akajua ya kwamba wale wote ambao kwamba waliandika barua ni watu kweli, na walizikubali zile barua kwamba ni zao sahihi, katika barua ni zao, mihuri ambayo kwamba ilipigwa katika barua kama zile ilikuwa ni mihuri yao. Sayyiduna Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib akaandika barua kumrudishia Sayyiduna Hussein Kwamba huku kila kitu kiko sawa, watu wote wamekukubali, basi unaweza kutoka uje uwe ni khalifa wao. Sayyiduna Hussein kabla hajaenda alienda Maka kuhiji. Wakati anafanya hija yake siku mbili za mwisho hakumaliza hija, akaamua kutoka kwa ajili ya kuelekea Iraq. Akifika njiani anaonana na Farazdaq, mmoja katika washairi wakubwa na wapenzi wakubwa wa Ahlul Bait Nabii sallallahu alayhi wasallam. Anamuuliza Farazdaq, vipi, umewaacha vipi watu wa Iraq, wakoje? Farazdaq anamwambia qulubuhum ma'ak wa suyufuhum alaik, nyoyo zao hao watu wa Iraq, nyoyo zao ziko pamoja na wewe, lakini mapanga yao yako katika shingo yako. Kwa hivyo wakati unaenda huko, kaa ukijua kwamba hawajakuita kwa lengo la kwamba wewe ukawaongoze, wamekuita kwa lengo la kwenda kukuua. Na si kwamba jambo hili alikuwa alijui, alipata ushauri kutoka kwa masahaba tofauti tofauti. Sayyidina Hussein akawaambia masahaba kwamba najua wananiita kwa ajili ya kwenda kuniua, lakini nikiwa katika haram ya Maka hawa watu hawatachelea kuja hapa hapa kunitafuta, na mimi sitaki katika Maka kuchafuke damu, sitaki katika mji wa Maka kumwagike damu za Waislamu kwa ajili ya kunitetea mimi na jeshi ambalo kwamba litatumwa na Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan. Akatoka Sayyidina al-Hussein. Sayyidina Muslim wakati ametumana barua ya kuja kumuita Sayyidina al-Hussein, akatumwa bwana na Yazid bin Muawiya ibn Abi Sufyan ambaye kwamba alikuwa akiitwa Ubaidullah ibn Ziyad ibn Abihi, ama kwa jina la kijahilia alikuwa akiitwa Ubaidullah ibn Ziyad ibn Abi Sufyan. Ubaidullah ibn Ziyad alitumwa kwa ajili ya kuja kuwabadilisha watu wa Iraq ambao kwamba waliandika barua za kumbai ama za kumkubali Sayyiduna al-Hussein kama khalifa, kuja kuzibadilisha akili zao wawe ni watu wengine tofauti na wale ambao kwamba walimkubali Sayyiduna al-Hussein. Akaja akiwa amejificha sura, hakuna ambaye kwamba alimjua, bali watu walivyomuona walikuwa wakimsalimia assalamu alayka ya ibn binti Rasulillah, wakijua kwamba ni Sayyiduna Hussein amekuja kisiri kwa ajili ya kuja kuwaongoza. Kwa hivyo watu walipomwona kwamba anajificha, wakaona kwamba ni Sayyiduna al-Hussein ameingia katika mji wao kisiri. Ubaidullah ibn Ziyad akaanza kufanya ziara zake kwa watu tofauti tofauti, akawabadilisha akili. Sayyiduna Muslim ibn Aqili mwisho wa siku alikuja kujishtukia yuko yeye na watu watatu katika watu 18,000 au 20,000 walioandika barua. Baada ya siku chache Sayyiduna Muslim ibn Aqil akajishtukiza katika ile grupu nzima ambayo kwamba alikuwa nayo, ambayo kwamba ilimsupport kwa ajili ya kumwita Sayyiduna Hussein kuja kuwaongoza, alikuwa amebaki peke yake. Ziyad, Ubaidullah ibn Ziyad akamkamata Muslim ibn Aqil akamuua sharra al-qitla, baada ya kujua kwamba ni yeye ndio ambaye kwamba alitumwa na Sayyiduna al-Hussein. Alipomaliza kukatumwa barua ambayo kwamba kabla ya Aqil kuuliwa alimwambia Sayyiduna Umar ibn Saad ibn Abi Waqqas, alimwambia mimi najua hawa watu wamenikamata na najua kwamba wataniua, hivyo andika barua umtumie Sayyiduna al-Hussein ukimwambia kwamba mimi nimeuliwa na asije katika mji wa huu, mji wa Iraq. Saadi, Umar bin Saad ibn Abi Waqqas ni mtoto wa sahabiyul jalil Saad ibn Abi Waqqas, ambaye kwamba katika hadithi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijisifu naye sana, akisema kwamba Saad ibn Abi Waqqas khali, Saad ibn Abi Waqqas mimi ni mjombangu. Nani katika Waislamu anaweza kunionyesha mjomba mfano wa Saad ibn Abi Waqqas? Leo hii Umar bin Saad ibn Abi Waqqas anashirikiana na Ubaidullah ibn Ziyad ibn Abi Sufyan katika kumpiga vita Sayyiduna al-Hussein. Akauliwa. Tukikieleza kwa haraka haraka, Sayyiduna al-Hussein akatoka alikotoka, hajafikia katika mji wa Iraq, katika mji wa Karbala, Akazungukwa na kukamatwa. Ushauri ukawa ni mmoja tu, ima Sayyiduna al-Hussein akubali kumbai Yazid bin Muawiya ibn Abi Sufyan kama khalifa wa Islamu, au vita vianze, ambapo kwamba kila mtu alijua kwamba Yazid bin Muawiya ibn Abi Sufyan hawezi kuwa kiongozi wa Waislamu. Sayyiduna Hussein akakataa. Alipokataa, kiwa ile usiku alfajiri kukaadhiniwa watu kwa ajili ya kwenda kuswali, wanatafuta imamu, nani atawaswalisha, nani atawaswalisha. Wakasikia kuna kimiwa, kukikimiwa anayeswalisha ni Sayyiduna al-Hussein. Wale wote ambao kwamba walikuwa na vita vya kumpiga Sayyiduna al-Hussein wakatoka kwa ajili ya kwenda kumfuata Sayyiduna al-Hussein, wakisema kwamba hakuna swala yao itakubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya kuswali nyuma ya Ahlul Bait Nabii sallallahu alayhi wasallam. Wakatoka wakafunga swala nyuma ya Sayyiduna al-Hussein. Katika swala wakifika katika tahiyatu wanasema Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad, ili hali katika nyoyo zao wamepanga kumuua mmoja katika ali Nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sayyiduna Hussein baada ya swala akapumzika, akachukuliwa na usingizi. Alipochukuliwa na usingizi akamwona babu yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Mtume anamwambia, abshir ya Hussein, abshir ya Hussein, tuftiru indana al-yawm, chukua bishara ewe Hussein, utafuturu pamoja na sisi leo. Ilikuwa ni Ashura. Mtume Muhammad anamwambia Hussein, chukua bishara, utafuturu pamoja na sisi leo, bimaana hakuna lengine isipokuwa Hussein utakufa katika siku kama ile. Kaonekaniwa Sayyidina Hussein hucheka. Wakatoka kwa ajili ya kwenda kwenye vita. Katika vita Ansar wanamwambia Sayyidina Hussein, Ahlu Baiti Nabii sallallahu alayhi wasallam wasikae mbele bali wakae nyuma. Sayyidina Hussein anauliza, uliwahi kuwaona lini Ahlu Baiti Nabii sallallahu alayhi wasallam katika maudhi kama haya ya vita wakakaa nyuma ya watu wengine? Wao ndio huwa safu ya kwanza. Ansar wanamwambia, hawa watu hawahitaji nyinyi, hawatuhitaji sisi, wanawahitaji nyinyi. Hawa watu hawatuhitaji sisi, wanawahitaji nyinyi. Ikiwa watawamaliza nyinyi, bimaana sisi tutarudi katika majumba yetu tukiwa hai, na hilo hatulitaki. Ni watupige sisi, watumalize sisi, ndio wawafikie nyinyi. Sayyiduna Hussein akawaruhusu maanswari wakakaa katika safu ya kwanza kwa mara ya kwanza. Wakakaa katika safu ya kwanza wakapigana. Sayyiduna Hussein akiwa amevaa joho la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa ndani ya mwili wake, kwa sababu Sayyiduna Hussein mwili wake ulikuwa ni sawa na mwili wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Sayyiduna Al-Hasan sura zake zilikuwa ni sawa na sura za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nje amevaa nguo ambazo kwamba wale wenye kuipenda dunia waliziita kwamba ni nguo za thamani na nguo za ghali. Sayyiduna Hussein hakukuwa na mtu ambaye kwamba aliweza kumkabili ana kwa ana kupigana naye, alikuwa kama babake. Nani alimuua Sayyiduna al-Hussein? Kuna kauli mbili. Kuna kauli mbili. Wasema kuna bwana anaitwa Shammar ibn Jawshan. Shammar ibn Jawshan alikuwa hawezi kumfikia Sayyiduna al-Hussein, akawa akituma watu akiwaambia mshambulie, mshambulie, yeye yuko kando, mshambulie, mshambulie, watu akimtegea, yeye ndio akaja akammaliza. Baada ya kumuua Sayyiduna Hussein, wakamkata kichwa, kichwa kikachukuliwa kikapelekwa kwa Yazid bin Muawiya ibn Abi Sufyan. Baada ya kuuliwa Sayyiduna Hussein, farasi wake arudi katika khema ya wanawake akiwa ameachwa kijana mmoja tu katika Ali Baiti Nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani alibaki? Kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema maneno haya, Havitarudi kwa Allah kitu kimoja katika hivi vitu viwili, Qur'ani ama Ahlubaiti Nabii sallallahu alaihi wasallam, ima virudi vyote au visirudi kabisa. Bimaana kwa kuwa Qur'ani inasomwa mpaka leo, Ahlubaiti Nabii bado wako hai mpaka leo, ima warudi wote ama wabaki ila yaumil qiyama. Alibaki Sayyidina Ali Zainul Abidin ambaye kwamba alikuwa mdogo, alikuwa ni mgonjwa. Anamwambia Sayyidatina Zainab Bataratul Qalb, Bataratul Karbala, anamwambia nipatie fimbo na upanga. Sayyidatina Zainab anamuuliza, upanga najua ni kwa ajili ya kwenda kupigana, fimbo waitaka kwa ajili gani? Fimbo waitaka kwa ajili gani? Ali Zainul Abidin anamwambia, nasikia homa, nasikia vibaya, siwezi hata kusimama, hivyo nipatie fimbo niwe nashikilia nikitembea, nipatie fimbo niwe nashikilia nikitembea, upanga ndio nitaenda kupigana nao. Akitoka Sayyidina Ali Zainul Abidin, Hussein anamuona, anamwambia ya Zainab, mrudishe haraka, watu wenye roho mbaya kama hawa watamuua huyo Ali Zainul Abidin, iwe katika ardhi hakuna kizazi cha Ahlul Nabii sallallahu alaihi wasallam aliyebakia. Ali anachukuliwa, anaingizwa katika hema ya wanawake. Sayyidina Hussein anauliwa, anakatwa kichwa, farasi anarudi katika hema ya wanawake. Binti yake Sukaina binti Hussein ibn Ali ibn Abi Talib anatoka baada ya kusikia milio ya miguu ya farasi inakuja katika hema ya wanawake, akijua kwamba babangu yuarudi. Akitoka akiangalia farasi, farasi yuko peke yake. Akiangalia kando, anamuona Sayyiduna al-Hussein, kichwa kando, mwili kando. Akapiga ukelele, wa Husaina, wa Husaina, wa abata, wameniangamizia baba yangu, wamemuua baba yangu. Sayyidatina Zainab akaja akamzuia ndugu yake Sayyidina Ali, Sayyidina Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, Sayyidatina Zainab ibn Ali ibn Abi Talib akaja akamzuia Sakina, akamwambia as-Sakina ya Sukaina, tulia tulia, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sote tutakufa. Shammar ibn Jawshan akakichukua kichwa akakipeleka kwa Ubaidullah ibn Ziyad. Ubaidullah ibn Ziyad akakichukua kichwa akakipeleka kwa Yazid bin Muawiya ibn Abi Sufyan. Yazid bin Muawiya ibn Abi Sufyan akawa amechukua kifimbo yakichezea kichwa cha Sayyidina Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Sayyidina Anas anamwambia koma, waihak waihak, koma. Huo mdomo ambao kwamba unauchezea na hiko kifimbo chako, ama hiko kichwa ambacho kwamba unakichezea na hiko kifimbo chako, nilimuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitoa ulimi wake akiingiza katika kinywa kama hicho kwa ajili ya kumnywesha maji. Kinywaji chao kilikuwa hakipiti bali kwa ulimi wa Bwana Mtume Muhammad. Akasimama khatibu wa khutubu, anawaambia watu, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ametunusuru kutokamana na makhawarij. Yazid bin Muawiya alikuwa amewadanganya watu na kuambia kwamba wao ndio masharifu, wao ndio mashekhe ama masharifu wa zama zile, au ahlu baiti nabii sallallahu alaihi wasallam, na hawa ambao kwamba wamewaua ni makhawarij. Sayyidina Ali Zainul Abidin yuko pale, ni mdogo sana, anamwambia khatibu, nyamaza nyamaza, hujui chochote, nyamaza. Khatibu akiambiwa vile na mtoto mdogo yasikia kuchomeka ndani ya moyo, akijua kwamba yale anayoyasema si haki. Akainuka Ali Zainul Abidin akamwambia Yazid bin Muawiya, waonaje mimi nikasimama nikawaezea watu kwa mambo ambayo kwamba yatawafaa duniani na mambo yatawafaa akhera? Yazid bin Muawiya akakataa, akasema hapana, siwezi kukuruhusu. Ubaidullah ibn Ziyad akamgeukia akamwambia, bwana, Ni mtoto mdogo, yeye mwenyewe ni mgonjwa mgonjwa. Watu nao wakalilia, msimamishe, msimamishe. Yazid bin Muawiya akakataa, akijua kwamba hawa ni Ahlubaiti Nabii sallallahu alayhi wasallam, mkubwa wao hashikiki, mdogo wao ni moto. Akakataa. Baada ya kupata rai, kabidi amsimamishe. Akimsimamisha akatoa khutba ndefu sana iliyowafanya watu wote walie, khutba ambayo kwamba hatuna wakati wa kuieleza. Watu mpaka wakataka kumjua ni nani, ni nani huyo ambaye kwamba ametoa khutba ya namna hii. Ali Zainul Abidin anamwambia, man arafani faqad arafani, aliyenijua mimi ashanijua, na yule ambaye kwamba hajanijua mimi nisikilizeni niwaambie mimi ni nani. Ana ibn Zamzama wa Safa, ana ibn Nabiyyi al-Mustafa, mimi ni kijana cha Zamzam na Safa, ndo kwao Makka. Ana ibn Nabiyyi al-Mustafa, mimi ni kijana cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ana ibn Fatima az-Zahra, ana ibn Khadija al-Kubra, mimi ni mtoto wa Fatima az-Zahra, mimi ni mtoto wa Khadija al-Kubra. Ana ibn man ra'suhu huna wa jismuhu fi ukhra, mimi ni mtoto wa yule ambaye kwamba kichwa chake kiko hapa, mwili wake uko kwingine, si mwingine bali ni Sayyidina Hussein, mtoto wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watu wakaanza kutetemeka, kuja juu na hamaki. Yazid bin Muawiya, unatuulia watu wetu ukituambia ni makhawarij, kulivyokuwa na fujo na nini. Yazid akaamrisha swala iswaliwe. Muqima amesimama kuikimu swala, anasema Allahu akbar, Allahu akbar. Sayyiduna Ali Zainul Abidin anamwambia kabbarta man yajibu lahu takbir, umemkabirisha yule ambaye kwamba yuwafaa kukubirishwa, umemfanya mkubwa yule ambaye kwamba yuwafaa kufanywa mkubwa. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Sayyiduna Ali Zainul Abidin ambaye mimi nishamkubali kwamba kuna Mola pasipo kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Nimemkubali kwa kila kitu, kwa ulimi, kwa moyo, kwa kila kitu, nafsi yangu yote imemkubali. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Aligeuka akamgeukia Yazid bin Muawiya akamwambia, ya Yazid, Muhammadun inna Muhammadan alladhi tashhadu annahu Rasulullah jadduka am jaddi, hakika yule Muhammad ambaye kwamba unasema wewe ni mtume wa Allah ni babu yako au ni babu yangu? In kulta jadduka faqad kadhibti, ukisema ni babu yako basi ushadanganya. Wa in qulta jaddi falimadha qatalta Husain ibn Ali ibn Abi Talib, ikiwa ni babu yangu basi ni kwa nini ulimuua Hussein ibn Ali ibn Abi Talib? Ikawa ni fujo na nini. Masala ni mengi ya kuzungumziwa katika Muharram, masala ni mengi ya kuzungumziwa kuhusu kisa cha Nabii Allah Hussein, cha Sayyiduna Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Masala ni mengi ya kuzungumziwa katika siku hizi takatifu, siku za Muharram. Kuumbwa binadamu ni Muharram, Sayyiduna Yunus kuokolewa katika tumbo la papa ni Muharram, Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam kuokolewa na Firaun ni Muharram, Sayyiduna Hussein alayhi salatu wassalam kuuliwa ni Muharram. Mambo ni mengi na hatukuyazungumza haya kuonyesha labda tuna fitna na wale ambao kwamba walimuua Sayyiduna Hussein, la, bali ni katika mambo ambayo kwamba yanafaa kukumbukwa katika siku takatifu kama hizi. Pia ni kuonyesha kwamba wale waliokuwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah alikuwa pamoja nao mpaka siku za mwisho. Yaqulu Allahu azza wa jalla wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ya Allah ya Karim. Alhamdulillah كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. عباد الله، اتق الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، واتقوا عما نهاكم وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه، وثنى الملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة، عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ساداتنا الكرام أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر، وارض الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر، وأقم الصلاة.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. آمين. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. استووا واعتدلوا تراصوا يرحمكم الله. استووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة. استووا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya simama kutoa khutba ni amri, wal amru min al-a'la ila al-adna fa huwa al-ilzam, na tumeamrishwa na masatidha tukumbushe kitu ambacho kwamba kinaendelea. Kwanza, kama kutakuwa kuna makosa yoyote yalitendeka kwa mimba, sisi ni wanafunzi bado, tutajifundisha, na kwa dua zenu inshallah tutafaulu. Na mmoja asema, alam tara anna saifa tanqusu qadrahu in qulta inna hadha saifa aqda min al-asa, we huoni kama panga hupungua makali ukisema kwamba ili panga linakata kushinda fimbo. Kama leo hii niseme mimi nacheza kushinda Messi, kama nitakuwa namtukana Messi, sasa huwezi kujifananisha naye. Kwa hivyo najua kuna siwezi hata kujifananisha na wale ambao kwamba wamekaa kwa uhodari, lakini inshallah kwa dua zenu tutafanikiwa. Pili, kuna mchango wa mayatima. Nadhani sijui taratibu zinaenda vipi, lakini kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba ana kahatai ana wakafilul yatimi kahataini fil janna, mimi na yule mwenye kumwangalia yatima, mwenye kumlea yatima ni kama vidole viwili, tutakuwa kama vidole viwili. Akawakiashiria kwa ukaribu wao katika pepo, tutakuwa ni kama hivi vidole viwili katika pepo. Sasa Kuna mchango utolewa, na wale wenye mahaba ya Mtume tutawajua, kwa sababu wenye mahaba ya Mtume hufuata tabia za Mtume, ndivyo sivyo? Yule mmoja asema ta'si ilaha wa anta taz'umu hubbahu dhaka muhalun fil qiyasi badi'un in kunta tuhibbuhu la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'un. Wewe unamuasi Allah subhanahu wa ta'ala ila hali unatarajia kwamba Allah atakupenda. Hilo liko muhali, ni kazi kubwa sana Allah akupende ila hali wewe unamuasi. In kunta tuhibbuhu la ata'tahu, ingelikuwa wewe unamuasi unampenda Allah subhanahu wa ta'ala ungelikuwa unamtii. Innal muhibba liman yuhibbu muti'un, hakika mwenye kupenda kwa kile anachokipenda ni mwenye kutii. Yule anayependa kwa kile anachokipenda ni mwenye kutii. Ndio pale unapoamrishwa jambo nyumbani na ahali zetu, utapata ni mwenye kulitenda, upende usipende, utalifanya tu. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuachia sisi mayatima tuwaangalieni sisi, na njia moja ya kuangalia ni kuwachangia inshallah kwa yoyote alichonacho, ni mia, ni alfu, ni shilingi, ni ngapi. Nadhani najua walioko hapa wengi wanajua taratibu zinachangwa wapi na mambo kama haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadrati nabii Sayyidina Muhammad Mustafa al-Fatiha. Muhammad. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Wapi?